Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wa hapa Mueda almaarufu katika viwanja hivi vya mtaa wa Maputo, leo tena Sheikh Nurdeen Kishk ambaye siku 8 zilizopita mnamo tarehe 5 mlimpokea hapa kwa wingi kabisa Waislamu wa eneo hili, na alhamdulillah leo mpo tena, na kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imewafikiana na mipango yetu, basi Sheikh aliona kwa kuwa nyinyi ndio mlompokea, basi hapana budi aje aage katika viwanja hivi. Takbir! Bado sijasikia takbir. Huku wananiangusha huku. Takbir! Sasa kwa kuwa kuna muda mchache sana kutoka saizi mpaka magharibi, hivyo tumuombe Sheikh wa wilaya aje atufungulie inshallah kwa dua, alafu tumkaribishe Sheikh inshallah.
Barakallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa
Naam, baada ya dua kutoka kwa ya ufunguzi kutoka kwa Sheikh wa wilaya, hivi sasa basi bila kupoteza muda, na alhamdulillah kwamba wilaya yenu hii ni wilaya ambayo ilitupa mapokezi makubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, Sheikh ameamua kuaga hapa. Kwa hiyo inshallah sijui nini ameandaa, nimkaribishe Sheikh moja kwa moja ili aweze kuzungumza. Sheikh, fale tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rab, kafani fakhran an akuna laka abda, wa kafani izzan an takuna liya rabba, wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه ثم سبحانه، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله، خير من أنذر وبشر، وبدين الله الحنيف أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها نحن في يومنا الأخير لزيارتنا في بلدكم هذا، ونحن اليوم بين الحدود، حدود تنزانيا وحدود موزمبيق. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo ni siku yetu ya mwisho katika ziara yetu hii katika nchi yenu hii ya Mozambique, ikiwa ni tarehe 13 tokea tarehe 5 tulipofika katika nchi yenu hii, na wilaya hii ya Mueda ndio wilaya ya kwanza kabisa iliyopo karibu na mpakani, mpaka baina ya nchi yenu ya Mozambique na nchi yetu ya Tanzania. Ili kuingia katika nchi yenu kwa gari lazima upite katika wilaya hii, na ili kutoka katika nchi yenu kwa gari upite katika wilaya hii. Tukaona nanyi, tukutane nanyi, tukumbushane mawili matatu, tukuachieni nasaha, asa zikatufaa sote nasaha hizo. Nitaishi na nyinyi na aya moja, sanaishu maa ayatin wahidatin min kitabi rabbina, aya moja tu katika kitabu cha Mola wetu tukufu Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kile ni kitabu bwana, hichi ni kitabu Qur'ani tukufu, hakina shaka ndani yake, ni mwongozo sahihi kabisa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ni aya ya 6 katika sura ya 66, Suratu At-Tahrim. Anwani inasema tujiokoe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, tujiokoe na adhabu ya Allah, tujiokoe na adhabu au na moto wa Jahannam. Hii ndiyo anwani ya nasaha zetu katika siku ya leo, tujiokoe na moto wa Jahannam. Katika sura hiyo ya 66 At-Tahrim, aya ya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Sheikh Mbone, hawa walioko mbele yangu hawajaamini bwana.
Wameamini.
Jamani, au Kiswahili hamjanielewa? Sheikh, Kiswahili hapa si kama Nangadi,
Hapana, Kiswahili hapa kinaeleweka sana.
kinaeleweka sana. Manake wangapi wanamwamini Allah na mtume wake? Hapa sawa, hapa tuko sawa sawa kabisa. Sasa Allah anatoa wito kwa wale walioamini, kwa kuwa wewe umeamini na umethibitisha na umenyanyua mikono yako juu. Angalia Allah anasemaje: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na muokoe vile vile ndugu zenu, jamaa zenu. Muokoe na nini? Qu anfusakum wa ahlikum nara, muokoe na moto. Naran hakadha bitanwini an-nakira, Ni moto usiokuwa na mfano, ni moto usioweza kuelezeka, ni moto usiokuwa na mwisho kwa ukubwa, ni adhabu zilizokuwa za kimataifa. Hakuna mateso kama kuingia ndani ya moto ule. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na muwaokoe vile vile jamaa zenu na moto. Kisha Allah akaeleza moto huo kuni zake ni nini. Waquduha nnasu walhijara. Kumbukeni ya kuwa kuni itakayochochea huo moto kuendelea kuwakawaka, kuni yake na kuni zake ni watu na mawe. Umeshawahi kuona binadamu kuwa kuni? Sasa watu ndio watakaokuwa kuni katika moto wa Allah wa Jahannam, waliyadhu billah. Moto na mawe, na kila watu watakapoingizwa kwa wingi katika moto huo, ndio unaendelea kupashika, ndio unaendelea kuchochea, ndio unaendelea kupasha kabisa na kuwa moto ulio mkali zaidi. Moto wa Allah hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuuvumilia. Katika hadithi iliyo sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, moto wenu huu mnaotumia kupikia duniani ilikuwa ni sehemu ndogo, ni cheche ndogo kabisa katika cheche za moto wa Jahannam. Tena mpaka ameletewa baba yetu Adam kutumia moto ule kupikia na kumsaidia katika mambo mbalimbali, ulipita katika process fulani, uliingizwa ndani ya bahari kupoozwa takriban zaidi ya miaka kadhaa, maelfu kwa maelfu, umedumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam. Yani kikaa kimoja cha moto umechukuliwa kutoka Jahannam, cheche dogo la moto wa Jahannam uliletwa na kuingizwa ndani ya bahari na kukaa zaidi ya miaka maelfu kwa maelfu, na asili yake moto ule ulikuwa, shekhe, ulikuwa mweusi, ukawa unabadilika, unakuwa mweupe, unakuwa rangi mbalimbali kama kinyonga, mpaka umefikia kuwa sasa hivi rangi gani? Mwekundu. Ndio umepozwa hivyo. Ingelikuja vile vile na kala yake, rangi yake ya asili, tusingeweza kutumia hata cheche yake moja, dunia ingeliungua. Na Allah anaelezea uzito wa moto wake, na wacha Mungu wanajua kwamba moto wa Allah hauvumiliki. Katika suratu Al-Furqan anasema akinukuu kauli za watu wema wacha Mungu wenye kuiogopa moto wa Mungu na wenye kumwogopa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, anasema walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam. Na wacha Mungu ni wale wanaoomba dua mbalimbali, wanasema rabbana asrif anna adhaba jahannam, ewe Allah tuepushe na adhabu ya Jahannam. Kwa nini? Inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake ni kali mno, ni mateso yasiyokuwa na maelezo wala yasiyokuwa na mfano. Innaha saat mustaqarran wa muqama, ni moto ambao umetulizana, umesimama, umetulia, ni moto wa ajabu kabisa.
Kumbuka ya kuwa watu watakapoingizwa katika moto wa Allah siku hiyo, ataiuliza moto wa Jahannam, umejaa, tufunge milango, waive vizuri kama mshikaki. Allah anasema yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti, kumbukeni siku ambayo tutaisemesha Jahannam, moto wa Jahannam, tutaiambia umejaa, wamejaa humo, tufunge milango. Moto wa Jahannam unajibu unasema hal min mazid, kwani wapo wa kuongezwa? Leteni tu, leo ni chakula changu hawa watu. Allah anasema lahum fiha zafirun, moto una mungurumo, moto una sauti kwa hasira. Ukikutana na simba porini anasemaga vipi? Si linaunguruma kweli kweli? Ni ishara ya nini? Ya usongo. Usongo mnajua Waislamu wa Mozambiki? Usongo, yani ana uchu, ana hamu, ana hasira kweli kweli. Na moto wa Jahannam hal kadhalika utakuwa hivyo. Allah ameielezea katika suratu Al-Mulk pale aliposema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa'atadna lahum 'adhab as-sa'ir walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannama wa bi'sa al-masir idha ulqu fiha, pindi watakapodumbukizwa ndani ya moto ule. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, watakapoingizwa ndani yake sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, utasikika moto ukichemka, moto ukitoa mlio, sauti, ishara ya shauku, ishara ya hamu, nilikuwa ninawaongojea na kuwasubiria miaka na miaka. Takadu tamayyazu min alghaidh, unakaribia kupasuka, kuchanika moto wa Jahannam kwa hasira. Takadu tamayyazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Kila kundi litakapodumbukizwa ndani ya Jahannam, wasimamizi wa moto ule watawauliza alam yatikum nadhir, haya nyie mpaka mnafeli, mpaka mmefikia kuwa watu wa motoni, hajaja muonyaji kwenu? Muonyaji manake mjumbe, mtume, na utume umeshakoma, umeshakomea. Hakuna mtume atakayekuja wala nabii baada ya raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Watakaobaki ni warithi wa mitume, waendelezaji wa ujumbe wa mtume na mitume, ambao kwa lugha nyingine waweza kuwaita pia ni waonyaji, kwa sababu wanaonya kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huu moto tukisema tuuzungumzie tunaweza tukaisha kwa moto tu, lakini wacha tuchukue baadhi za aya mbili tatu ndani ya Qur'ani, tusikilize, tuangalie, huenda tukapata mazingatio namna moto wa Allah unavyotisha. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia moto wake ni moto ambao umehifadhi majina ya watu, umehifadhi majina ya watu, utawataja watu kwa majina yao. Tuchukue kwanza aya katika suratu Al-Lumaza, wailun likulli humazatin lumaza, ole wake mwenye kuramba visogo, mwenye kusengenya watu, akikutana nao anawachekea, anawakombatia, ya hayyu usahli, karibu sana, you are welcome, Karibuni, hapa ni kwenu, jisikieni hivi. Akiondoka Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye kazi yake ni kukusanya mali tu na kuihisabu. Sasa nimefika milioni, nategemea nifike kwenye bilioni. Akipita bilioni anataka trilioni, akitika trilioni anataka sijui thilioni, jilioni, dilioni, silioni. Manake tutachukua kwa herufi hizi hizi alif b t, mpaka zilioni kwa zedi, mpaka wasalamu yoni. Lakini akiambiwa swala la Mungu wala mtume katika kuchangia hataki. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani mali yake itamfanya kudumu duniani kuishi milele. Kalla, kalimatu zajrin, si hivyo, na akome kabisa na atambue ukweli sio hivyo. La yumbadhanna fil hutama. Angalia Mungu anavyozungumza moto wake. Wama adraka mal hutama, narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu unaowakawaka, hauzimiki. Moto huu wa duniani ukiwasha muda mrefu bila kutumika unafanya nini? Unakulana wenyewe, mwisho unazimika, si ndio? Moto wa Mungu ndio unazidi kupashika. Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu wenye kuwakawaka. Allati tattali'u ala alafida, angalia kisha dumbukizwa mtu ndani ya moto. Allah anasema moto kwanza unakula moyo wa mtu. Yani akishadumbukizwa tu mtu wa motoni ndani ya moto wa Allah, waliyadhu billah, cha kwanza moto unachoshambulia ni kifua na moyo kwa ujumla. Mnajua mtu akidumbukia baharini, samaki, kiungo cha kwanza anachoshambulia ni kiungo gani? Nyinyi jamani, si mko pwani? Macho, eh? Na moto wa Jahannam, mtu akishadumbukizwa, kiungo cha kwanza ambacho moto wa Jahannam unashambulia ni kifua pamoja na moyo. Unapanda ala al-afida allati tattali'u ala al-afida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Sasa angalia Allah anasemaje ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Al-Ma'arij, yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi thumma wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Allah akasema kalla innaha ladha. Anamzungumzia muovu siku ya Kiyama, anatamani badala ya kuchomwa yeye amwache aunguzwe mkewe, mtoto wake, ndugu zake, yeye aokolewe. Yuko tayari kumpa Mungu rushwa ya watu kwamba Mwenyezi Mungu, badala ya kunichoma mie, mimi nimezaa watoto 10, choma wote niache peke yangu, ya Rabbi nafsi. Yani damu inakuwa sio nzito siku hiyo, damu inakuwa ni nyepesi kweli kweli. Damu ni nyepesi kuliko maji siku hiyo. Mkewe, marafiki zake, jamaa zake wa karibu, kila kitu chake anataka akitoe, badala ya yeye kuadhibiwa na kuchomwa, wachomwe wale. Allah anasema kalla, si hivyo, na akome. Ukweli hauko hivyo. Kila mmoja ana mzigo wake, kila mmoja ataadhibiwa kivyake, kila mmoja atahesabiwa kivyake. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa. Si hivyo jamani, huu ni moto wa Allah. Nazaatan lishawa, utakapoingizwa mtu ukashambulia kifua na moyo, jambo la pili inababua ngozi yote, maliza ngozi yote. Hivi mtu leo ukichunwa ngozi ukiwa mzima kabisa unakuwa kama nani? Manake wakati tunaelekea Nangadi, njiani tumekutana na mabwana fulani wamemchinja mnyama nguruwe, wakamchuna ngani ngozi, akaning'inizwa sehemu anauzwa. Tulimtazama tukaona jamaa nguruwe mweupe, ngozi yake hata mzungu amesingiziwa.
Tena nguruwe mwenyewe mweusi. Mimi sijawahi kumuona nguruwe mweusi, mara ya pili namuona. Sasa wewe unachunwa ngozi ya hali ya kuwa uko hai, alafu hamna kufa. Na Allah anasema katika suratu Nisa, kullama nadijat juluduhum badalnaha juludan ghayraha limadha liyadhuqu aladhab. Kila ngozi inaposhambuliwa na kubabuliwa, basi tuna renew, tunawavalisha tena ngozi mpya ili waendelee kuonja kisawasawa adhabu ya Allah. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa, sivyo, hakika huu ni moto wa Allah, una majina mengi: ladha, saqar, hawiya, sa'ir, jahannam, majina mengi sana. Nazaatan lishawa, tena nazaa kwa shadda, yani inababua kwa nguvu zote, inashambulia kweli kweli ngozi ya mtu, inakutoa ngozi kwanza, unabaki bila ya ngozi, alafu hapo hamna kufa. Motoni ukishaingia hufi, peponi ukishaingia hufi. Maana adhabu zingine bora mtu afe kuliko kuadhibiwa. Alafu Qur'ani ikasema kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara watawalla, unamuita kwa jina kila aliyoipa dini ya Allah kisogo na akawa ana kibri. Wenye kupuuza dini kazi yao ni dunia tu, kazi yao ni mipira tu. Manchester United, Brazili, lete Arsenal, lete Real Madrid, lete, ndo kazi yao. Na wengine kazi yao ni mziki tu, Bongo Flava, disco dancer. Wengine kazi yao ni pombe tu, wengine kazi yao ni wanawake tu, mwingine kazi yake ni siasa tu. Kila mmoja ana jambo lake. Hakuna wa kushughulikia dini, hakuna wa kuishangilia dini, hakuna wafuasi wa dini, hakuna wapenzi wa dini, hakuna wa kuinyanyua dini, hakuna wa kuipandisha dini, hakuna wa kuitangaza dini. Dini wameachiwa mashekhe. Tad'u man adbara wa tawalla. Allahu akbar. Angalia sasa, ukishadumbukizwa ndani ya moto, si kwamba ndo unaingia unaungua, malaika wa Allah wanakusimamia. Manake hata kama ni jela, gerezani, asijin, ikiwa unaachwa tu mule ndani unateseka peke yako, au ukaachwa ukasimamiwa na askari na bunduki kwamba ufanye vizuri, wapi unajisikia mateso zaidi? Unaposimamiwa na kuadhibiwa au ukaachwa tukapata mateso ya ndani? Unaposimamiwa. Sasa Allah anasema katika suratu Al-Mudaththir, anasema alipokuwa akimzungumzia yule bwana aliyomsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Walid ibn al-Mughira. Allah anamuelezea, anasema sauslihi saqar, nitamuingiza na kumchoma na kumwadhibu ndani ya moto wa Saqar. Wama adraka ma saqar, kipi kilichokujulisha moto wa Saqar ni moto wa aina gani? Alafu ni moto ambao haubakishi hata athari na hauachi kitu. Unajua moto mwingine ukiona mtu labda ameungua, wakati mwingine kuna watu wanaungua, unaambiwa hata hajapatikana hata kipande, lakini unaweza kuokota kipande, nywele, kucha, ngozi kwa mbali, athari ya binadamu ukaona. Sifa ya moto wa Allah katika sifa zingine, la tubqi wala tadhar, haubakishi na hauachi kitu. Alafu alaiha 19 lawahatun lilbashar, la tubqi wala tadhar, haubakishi na huachi kitu. Lawahatun lilbashar, unababua kweli kweli ngozi. Alaiha 19. Kila maana Abu Jahal na wenzake waliposikia wasimamizi wa adhabu ya moto ni malaika 19, Akasema haya, angalieni Muhammad alivyoshindwa na alivyofeli yeye na Mungu wake. Mamilioni ya watu kwenye moto, eti tunasimamiwa na askari malaika 19. Watatuweza? Wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Wakaja wakafafanuliwa ndani ya Qur'ani tukufu, hata kama ni malaika 19 wanasimamia watu bilioni 10, malaika wa Mungu utawaweza we? Katika suratu Fatir aya za mwanzo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Alafu akaja akaeleza rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba, ana wajumbe malaika, ana askari wanajeshi fidi fosi, fanya fujo uone askari wa Mungu. Wengine wana mabawa mawili, wengine wana mabawa matatu, wengine wana mabawa manne. Ukisikia malaika na mabawa mawili, usije ukamfananisha na ndege au ukamfananisha na kunguru au ukamfananisha na njiwa. Akiamua kufunika dunia kwa mabawa yake mawili, atakufunikeni na mtakufa wote. Ndugu zangu Waislamu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu jamani, vile vile waokoeni ndugu zenu na moto wa Allah. Ni kwa ikhtisari ya hali ya juu tumepata kuona moto wa Allah ukoje na Allah anauzungumziaje ndani ya Qur'ani tukufu. Kisha Allah akasema, akaelezea mmoja katika kuni zake, alaiha malaikatun, akaelezea waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na moto, kuni zake ni watu na mawe. Huenda mtu akasema watu kuwa kuni ni sawasawa, kwa sababu moto jamani umeumbwa kwa ajili ya viumbe wa aina mbili. Popote pale ulipo, Muislamu wa Mozambique, Muislamu wa Mueda, Muislamu wa Masasi, Muislamu wa Mombasa, Muislamu wa Dar es Salaam, popote pale ulipo ujue moto huu, pamoja na maelezo mengi mazuri, makali, mazito juu ya wasifu wa moto ndani ya Qur'ani tukufu, moto umeumbwa kwa ajili ya viumbe wa aina mbili, wa sampuli mbili tu. Angalia, wasioingia motoni ni wengi. Mbuzi haingii motoni, ng'ombe haingii motoni, simba hatoingia motoni, nguruwe hatoingia motoni, mti hautoingia motoni, bahari hautoingia motoni. Kwa nini? Vyote vinamkubali Allah na kumtii na kumsujudia na kumsabbih. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hakuna kitu katika viumbe wote, hata mti ni kiumbe wa Allah, majani ni kiumbe wa Allah, bahari ni kiumbe wa Allah, vyote hivi vinamsabbih, vinamtukuza, vinamnyenyekea, vinamwabudu, vinamsujudia Allah, isipokuwa nyinyi hamjui namna wanavyomtukuza Allah. Mtume anasema katika hadithi, bahari inavyounguruma inakuja na mawimbi mpaka pale nchi kavu, unaweza kusema bahari sasa inajiachia inakuja. Basi pale bahari inaomba, hadithi ya Mtume inamwomba Allah subhanahu wa ta'ala apewe ruhusa. Bahari inaomba ipewe ruhusa ije kuangamiza na kugharikisha watu wote, viumbe ambao wanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huko kuliko kwako Mueda, Mocímboa, Nangade, Pemba, Nampula, Dar es Salaam, bahari inataka ikujie popote ulipo. Wewe unakwenda kuifata bahari mpaka pale ukingoni mwa bahari, na huko unashinda na vichupi na pombe, unamwasi Mungu. Bahari na usongo, wewe ungelijua bahari ingekuteketeza.
Bahari naomba Mungu niruhusu mimi niende nigharikishe dunia nzima, niwaangamize kwa mafuriko. Allah anaizuia. Kisha Mtume akasema hata jua inapozama inakwenda wapi? Inakwenda chini ya arshi ya Allah, inamsujudia Allah pale. Jua inapoondoka sasa hivi inaondoka hapa, ni magharibi inakaribia, inakwenda kutinga, kutia timu, kuanguka kifudifudi katika arshi ya Allah. Jua inamsujudia Allah, mwezi inamsujudia Allah, vyote vinamsujudia Allah, hawaondoki pale mpaka Allah waruhusu tena. Wa min ayatihi al-lailu والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. ومن آياته، نكتك على مزاك الله، الليل والنهار، usiku na mchana, kuwepo kwa usiku na mchana. Usiku tunaletewa kwa fadhila na neema na ihsani ya nani? Sisikii. Serikali ya Marekani ndio inatuletea usiku. Sujudu katika arshi ya Allah mpaka utakaporuhusiwa kurudi tena duniani. Na Allah akikataa usirudi, haurudi, giza duniani milele. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidiya'in afala tasma'un. Qul ara'aytum, waambie katika suratu Al-Qasas, in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyama, ikiwa Allah siku ataamua kufanya dunia nzima kuwa ni usiku tu, hakuna tena mchana, mtafanya kazi, mtarukaruka, starehe itapatikana, si roho juu juu, pressure juu, pressure chini. Akijalia ni usiku mtupu akauzuia mchana, hamna kurudi, nani Mungu mwingine asiyekuwa Allah mwenye uwezo wa kuwaleteni mwangaza wa mchana? Akasema afala tasmaun, hivi hamsikii? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Na mnaonaje waambie, ikiwa Allah ataamua kuweka dunia nzima masaa 24 siku zote, Allah akajalia kuwa ni mchana mtupu, nani zaidi ya Allah, Mungu gani zaidi ya Allah mwenye uwezo wa kuwaletea usiku wenye utulivu ndani yake mkapata kutulia? Anasema fala tubsirun, hivi hamuoni? Kwa nini wakati anazungumzia usiku anasema afala tasmaun, na alipozungumzia mchana akasema afala tubsirun? Manake usiku mara nyingi hatutumii sana kuona, tunatumia sana kusikia. Mnasemaje? Kati ya usiku na mchana, muda gani ambao unaona sana au unaona sana? Ndiyo mchana. Ndio maana alipozungumzia usiku kasema afala tasmaun, hivi hamsikii? Kwa sababu usiku unategemea sana kiungo cha kusikia kuliko kuona, kwa sababu muda, yani mara nyingi, muda mwingi, maeneo mengi inakuwa ni giza. Na alipozungumzia mchana akasema afala tubasirun, hivi hamuoni? Manake mchana ni muda wa kuona. Ingelikuwa ni usiku hapa niliposimama, kina mama pale walipo wangeniona usiku bila taa. Angalia Allah alivyokuwa bingwa, bado anakufundisheni kwamba hapa natumia kusikia kwa sababu usiku mnasikia sana, na hapa natumia kuona kwa sababu mchana mnaona sana. Ndio maana akasema mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu, idha janna hadha al-layl wamtadda sarmada faman ghayru rabbi yurji'u subha thaniya. Usiku kama utaamua kukaa milele, ni nani zaidi ya Mola wangu anaweza kukurudisheni asubuhi jamani? Sasa viumbe wa aina mbili tu ndio moto umeandaliwa kwa ajili yao. Jawabu ni katika suratu Al-A'raf pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Hakika jahannam tunaiandaa na tumeiandaa kwa ajili ya wengi kabisa katika majini na wanadamu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wanadamu na majini wana nyoyo lakini hawataki kuzingatia. Walahum absarun la yubsiruna biha, na wana macho hawataki kuona. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio hawataki kusikia. Alafu lahum absarun lahum a'yunun la yubsiruna biha, lahum a'yunun, wana macho la yubsiruna biha, hawataki kuona. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio hawataki kusikia. Ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama tu, wanadamu na majini. Haoni wanadamu anavua utukufu wake na heshima yake, anatembea uchi. Tena alivyokuwa ni mwanda wazimu, amedata, ni tahira na ni chizi kabisa. Anaweza akakuvalia kiguo mpaka hapa, haina hakuna kilichobaki yani. Yani sitting room mpaka bedroom iko wazi. Sasa unaficha nini? Umebakisha nini? Sasa angalia tu akikaa tu kama alivyokaa shekhe hapa, madada ya kisasa, wanawake wa sasa hivi, akishakaa hivi anaona anaonekana huku, anaanza kuhangaika, anakaa hivi hivi. We kaa hivi tu, wewe mama kukaa wazi. Anajifanya mcha Mungu hapo, anaweka miguu hivi ili usione ndani kuna nini. Sio mwenda wazimu huo? Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia tuokoe nafsi zetu na tuokoe ndugu zetu na moto. Moto naran la mada laha, ni moto usiokuwa na mfano na mipaka, una kila kitu, hauwezi kuelezeka. Waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Suali, watu kuwa nani kuni si tatizo. Tayari tumeshasoma aya katika suratu Al-A'raf, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, hakika tumeiandaa jahannam kwa ajili ya wengi katika watu na majini. Mawe nayo ina madhambi gani? Na Allah ameyasifu mawe katika sura ya pili Al-Baqara, anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minha al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minha al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Nyoyo zenu zimekuwa ni ngumu mno kama mawe, na afadhali mawe, kuna mawe mengine hupasuka na hutoka ndani yake chemchem za maji, na mawe mengine huporomoka tu kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mawe ni katika jumla ya vitu vinavyomtukuza Allah. Jabali inamtukuza Allah. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Na katika sura nyingine anayamrisha majabali imsaidie Nabii Daud alayhi salam kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu alhadid, enyi majabali msaidieni Nabii Daudi katika kunitukuza mimi, nanyi munitukuze. Semeni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Nitukuzeni majabali kama Nabii Daud anavyonitukuza. Wakasema wanawachuoni wa Kiislamu, Allah ni mwadilifu, wala yadhlimu rabbuka ahada, Hatodhulumu mtu wala kitu chochote. Kwa nini sasa na moto na mawe anaingiza motoni, na amefanya mawe kuwa miongoni mwa kuni zenye kuchochea moto? Wanawachuoni wa Kiislamu wakasema sio mawe zote, si kila jiwe, ni yale mawe yaliyotokana na masanamu. Zamani huko watu walikuwa wanatengeneza masanamu kwa matirio gani? Waislamu, kwa matirio gani? Masanamu yalikuwa yakitengenezwa kwa kutumia zana gani? Si mawe. Allata wal-Uzza wal-Manata thalithata al-ukhra, masanamu yote yalikuwa ni mawe, na mpaka hivi leo yako masanamu ambayo yametokana na mawe. Uongo jamani? Kwa hiyo Allah anasema kila jiwe iliyotumika kutengenezea sanamu, lile sanamu zima zima kama lilivyo litadumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam, na itakuwa ni kama petroli inachochea na kuongeza zaidi ukali wa moto. Ni aya katika suratu Al-Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun. Innakum wama ta'buduna min duni llahi, hakika yenu nyie makafiri na hivi vitu mnavyoviabudia kinyume cha Allah. Walikuwa wakiabudia nini? Mawe. Yani nyie na masanamu yenu, yani nyie na lile sanamu la Bikira Maria, vyote mtakusanywa, mtaingizwa ndani ya Jahannam. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, hakika nyinyi na vile mnavyoviabudia katika waungu wenu feki, waungu wa mawe mliotengeneza. Mawe yaliyokusudiwa ni yale yaliyotengenezwa kutokana na masanamu. Allah anasema hasabu jahannam, mtakuwa miongoni mwa kuni za jahannam. Antum laha waridun, mtakuwa tu wenye kuingia, hamtoipuka moto wa Allah. Lau kana fiha alihatan illa Allahu lafasadata, laiti duniani kungelikuwa na Mungu zaidi ya Allah, ulimwengu ungeliharibika. Idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq, kila Mungu angelitaka kufanya anachotaka kufanya. Nadhani Waislamu mmenielewa. Akikuchallenge mtu, kwa nini Mungu wenu anaadhibu hadi mawe? Mwambie si kila jiwe, ni yale mawe mliotengenezea masanamu. Yani mtu anaingizwa ndani ya Jahannam na yule Mungu wake aliyekuwa akimpigia magoti ambaye ni mawe. Mungu anaungua na yeye anaungua. Kila akiungua anauzidishia Jahannam nguvu zaidi na kupashika zaidi. Waquduha an-nasu wal-hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika moto wake kuna wasimamizi watekelezaji wa adhabu zake ni malaika, ghiladhun, wakali kabisa, shidadun, wenye nguvu kabisa, la yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah hata kidogo juu ya yale aliyowaamrisha, wayafaluna ma yumarun, na wanatekeleza kila ambacho Allah amewaamrisha. Anwani ya muhadhara, tujiokoe na moto wa Jahannam, si ndio jamani? Na sio sie peke yake tujiokoe, sio sisi peke yetu, tujiokoe sie na moto wa Jahannam na tuwaokoe na haya. Vipi tutaweza kuwaokoa jamaa zetu? Ina maana ndugu yako, jamaa yako, familia yako, kama kuna miongoni mwenu hataki kuswali, muokoeni adhabu ya moto, mumseme kweli kweli, mumpe nasaha, mumseme, mumfanyie hata hisar, mpeni hata vikwazo. Kwa wale matajiri wafanya biashara wakubwa, kama kuna wadogo zenu, hata wanenu, watoto wenu, hataki kuswali, hataki dini, mnyang'anye ufunguo wa gari, ufunguo wa pikipiki, pesa humpi, unamwambia kaa nyumbani, kaa ndani kama dada ukapike, sitaki kabisa kuambatana na wewe. Unamnyima kila kitu.
Wanaoswali unawapeleka Maka umra, unawapeleka Madina ziara, mpeleke holiday wapi, shule kifungwa mpeleke wapi, yule peke yake unamnyima kila kitu. Automatically atabadilika na ataona ameshindwa na kurudi katika ibada. Lakini leo ina maana dunia ya sasa, nyumba moja unaweza kukuta kuna Waislamu ndugu watupu, familia moja, kuna baadhi wanaswali, baadhi hawaswali. Uongo kweli? Waweza kukuta mwanamke anaswali maskini ya Mungu, mwanaume kuswali hataki. Yeye na kingwendu. Kingwendu mnamjua? Nasikia anapendwa sana huko. Na sio yeye tu, filamu za Kiswahili, michezo ya kwetu ya kipuzi puzi, mnapenda sana, mtaharibika, angalieni. Hawana kheri hata moja, hamna filamu hata moja halali. Zote ni haramu. Michezo yote Kiswahili inayotengenezwa na Watanzania ni haramu kwa mujibu wa Uislamu. Mimi ninazungumza kwa mujibu wa Uislamu. Hapa hafagiliwi mtu, haogopi mtu, hata kama wanapendwa. Watajiju. Mnajifunzaga nini? Hakuna mchezo ambao hauvutii, haulinganii kumwasi Mungu. Yote inalingania maasi. Na wanaona wameendelea Watanzania siku hizi. Kitopu mpaka hapa naye anavaa, wanaandaa michezo. Nyie mnakaa mnaangalia, watoto wenu pia wanavutika. Ah, kapendeza kweli huyu binti, muona shape yake? Na mimi nikivaa sinapendeza hivyo hivyo. Si ndio mwanzo kutuharibia watoto? Sasa sisi kwetu tunasema kingwendu, hatumkusudii kingwendu huyo mtu. Siku hizi kulewa pombe inaitwa kingwendu. Kuna kheri hapa, baba anapiga maji mtungi pombe, mama anaswali. Kuna kheri hapa? Au baba anaswali mama haswali? Kuna kheri hapa? Na mababa wengine kusema kweli bwana madhaifu sana. Wewe ndo baba mwenye nyumba, ndo mwenye sauti, unawalisha watoto, kila kitu unawasomesha, kuswali hataki. Hata kumwambia kama hutaki kuswali tafuta baba mwingine bwana, unashindwa. Anaamka baba peke yake alfajiri msikitini, kawaacha ndani vibaba vizima vibeberu, watoto wake wamelala, wanakoroma, hawataki kuswali. Ndiyo kuokoa nafsi zetu na kuokoa ndugu zetu, kwa sababu asiyetaka kuswali si Muislamu na anaingia motoni. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi mkuu, ama awe kiongozi wa nchi, awe kiongozi wa mkoa, awe kiongozi wa wilaya, awe kiongozi wa msikiti, awe kiongozi wa nyumba, yoyote ambaye anaongoza. Hata wewe baba mwenye nyumba ni kiongozi juu ya familia yako, na utaulizwa siku ya Kiyama namna ulivyowalea na kuishi nao. Ndugu zangu Waislamu, tathmini inaonyesha anapoudhiwa Allah na anapokerwa na anapoasiwa, sisi hatukasiriki hata mara moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi anna Allah ta'ala amara Jibrila alayhi salam dhata yawmin an aqlib qaryata kadha bi ahliha. Allah siku moja alimtuma Jibril, alimwambia nenda kijiji fulani, alafu kibebe kile kijiji kama godoro au kama chapati, alafu kifunike. Jibril akasema, ya Rab, inna fiha abdaka fulanan, katika kijiji hicho kuna mja wako fulani ambaye ni mcha Mungu, mcha Mungu kikweli kweli, wali wa Allah yumo ndani ya kijiji hicho. Sasa situmpe taarifa aondoke? Najua tunakwenda kukiangamiza kijiji kwa sababu wanakijiji wamezidi, nusu yao ni wazinifu Na nusu iliyobaki ni walevi. Hakuna anayemwabudia Allah. Allah akasema an aqlib alaiha wa alaihim, nakwambia nenda kapindue kile kijiji, kigeuze kabisa, tena mwanze yeye pamoja na wao, na yeye akiwemo yule mja wangu, wache na yeye angamie. Kwa nini? Liannahu lam yatama'ara wajhuhu qattu fiya, mja wangu yule anaona maovu yakitendwa, maovu yakitendwa, madhambi yakitendwa, maasi yakitendwa, hajawahi hata kukunja uso wake kukasirika kwa ajili yangu hata mara moja. Anawachekelea tu, imekuwa kawaida. Tena leo mtu anapiga pombe mpaka anaanguka, kutembea hawezi. Eti sie tunajifanya wasamaria wema, tunambeba huku na huku, bega la kulia, bega la kushoto, anapelekwa nyumbani kwake. Mwachilieni mbali huko, au anakodiwa gari au mkokoteni anapandishwa. Vipi? Tayari bana kashaanguka, hali mbaya, kapiga kichizi, anapelekwa nyumbani kwao. Maiti unampelekea nini kwake? Na siku hizi Waafrika tumebadilika, tumekuwa tabia moja mbaya sana. Mtu kaangusha gari kalewa, analawitiwa. Mnajua hilo? Kwenu yapo haya? Sisi tunaona mara kwa mara bana. Kauangusha vijana wahuni walaji wa bangi wasiojua Mungu wala mtume, wanampitia yule bwana, wanamwadabisha hapa duniani kabla ya akhera. Na wako ambao wamekoma, wameacha pombe baada ya nini? Tena je, wewe unakuja unamuokoa, unambeba, tunampeka nyumbani kwao. Yaani wewe umewekwa kwa mlinzi wa walevi tu, akilewa unambeba unampeka kwake. Achana naye, aibiwe nguo, abaki uchi wa nyama. Asubuhi akiamka, wana wa Mueda wanamuona uchi, nguo ziko wapi? Ndio washike adabu, wamuogope Mungu, waache ulevi. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni jamani katika ucha Mungu na katika mema, msisaidiane katika maovu wala uadui. Ukimbeba mlevi ukamsaidia unapata dhambi. Ifike sehemu jamani, tuambiane ukweli, tukatazane mabaya, ndio usalama wetu. Usalama wa dunia wapatikane watu wenye kukataza watu wabaya. Mtume ametuambia hapa duniani tunaishi kama vile wanaoishi ndani ya meli, ndani ya jahazi iliyopo ndani ya bahari. Jahazi mnalijua? Mtume anasema nyie ni kama vile watu wanaoishi ndani ya jahazi yenye gorofa moja. Kuna wako waliopanda juu na wako waliopanda chini. Waliokuwa chini kila wakisikia kiu wanataka maji ya kunywa, wanawagongea juu, oya, iteni maji ya kunywa huku, jahazi liko baharini, wanasafiri. Wanawapa, wanawapa. Akatokea mmoja mwenye akili mbovu akasema, jamani, kwa nini kila wakati tunawasumbua wale wa juu? Si tuchukue msumari tutoboe chini hapa, tunapata maji. Unasemaje? Akili nzuri hiyo. Mtume anasema wale wa juu wakiwaachia wakatoboa wanaangamia wote. Uongo jamani? Na wakiwazuia wanaokoka wote, si ndio? Ndio tulivyo duniani. Tusipoambiana, tusipokemeana, tusipokumbushana, tusipohofishana, tumwogope Allah, tuache pombe, tuache kadha wa kadha. Mtume anasema thalathatun la yadkhuluna aljannata abada, watu watatu hawatoingia peponi abadan, aslan hawatoingia peponi. Ad-duyuth, asiyekuwa na wivu. Warajla minan nisa, mwanamke mwenye kujipenda kujifananisha na mwanaume, anavaa mavazi ya kiume na nini. Wa mudminul khamri, na mtu mwenye kudumu na ulevi. Ukifa hali ya kuwa ni cha pombe, ujue ya kwamba wewe hautoingia peponi hata kidogo. Tena wengine wanakufaga mpaka hali ya kuwa wamelewa. Hujawahi kusikia wala kumuona fulani amekufa amegonga na gari hali ya kuwa yuko hapa, tunasema yuko hapa, alilewa, wako wawili wawili. Hujawahi kusikia? Unajua Mtume anasemaje? Atakayekufa na hali ile na kiyama atafufuliwa akiwa mlevi. Habari ndio hiyo baba.
Leo ninawapasha makavu makavu walevi. Ndio si hapa anajifanyaga anabadilisha sauti. Ukifa basi kiyama utafufuliwa. Sagodi uko wapi bwana? Ndio hivyo, si ndio zao wanamuita Mungu Sagodi. Halikadhalika ukifa juu ya mwanamke unazini gesti, mtafufuliwa vile vile, mmeng'ang'aniana kama mbwa. Tukatazane jamani, tuzinduane jamani. Unataka kuniambia Waislamu wa Mueda mko hawa tu? Mko hawa Sheikh? Kuna wengine hawana hata habari, msikitini kama kituo cha polisi. Sasa enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na muokoe jamaa zenu na moto wa Allah, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Wasimamizi watekelezaji wa adhabu hiyo ndani ya moto ni malaika wa Allah, askari wa Allah. Allah amewasifu anasema, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayejua idadi na nguvu na pawa ya askari wa Mola wako, malaika wa Mola wako isipokuwa yeye. Tena ni malaika wakali wenye nguvu, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale aliyowaamrisha, na wanafanya siku zote vile vile walivyoagizwa na kuamrishwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wake, atusaidie tuepukane na matendo yatakayotupeleka motoni. Amin ya Rabb. Na atusaidie kutenda matendo yatakayotupeleka peponi. Amin ya Rabb. Allahumma innana nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma a'idhna min adhabi jahannam. Rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allahumma qina sharra khalqik wa qina 'adhabak. Allahumma innana nahmaduka wa nasta'inuka ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اهدنا واهد بنا، جازنا كل الخير، اللهم جازنا كل الخير، اللهم ارض عنا يا أرحم الراحمين. نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. تقبل منا أعمالنا، تقبل منا أعمالنا، تقبل منا أعمالنا وجهدنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. مساوي karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama mlivyosikia nasaha za Sheikh Kishki, ambapo nasaha zake ameishi na aya moja tu katika sura ya 66 At-Tahrim aya ya 6, na amewahusia sana watu waokoe nafsi zao na nafsi za jamaa zao na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kufuata kinachofuatia, labda nami niwaambie jambo moja. Kuhusiana Na swala zima la kuiokoa nafsi zetu na nafsi za jamaa zetu na moto. Ndugu Waislamu wa Mueda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 79 aya ya 37, 38, 39 mpaka 40, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 37 na 38 anaonyesha ni vitu gani vinamfanya mwanadamu aingie motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya 39 na 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ni vitu gani vinamfanya mwanadamu asiingie motoni na aingie peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu ni miongoni mwa hao watakaoingia peponi. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama yule ambaye atavuka mipaka. Mipaka ipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia usizini, ukazini. Fa amma man tagha, ama yule ambaye atavuka mipaka. Mipaka ipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia usiseme uongo, ukasema uongo. Ama yule ambaye atavuka mipaka. Mipaka ipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia usinywe pombe, ukanywa pombe. Ama yule ambaye atavuka mipaka. Mipaka ipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia usiwasemeje wazazi wako angalau kwa neno la chini, na wewe ukafanya ukawa wewe ndo bingwa kuwapiga masumbi wazazi wako. Mungu anasema nini? Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama yule ambaye atavuka mipaka akateua maisha ya dunia, akajipambia maisha ya dunia, akaathirika na maisha ya dunia, akaona dunia ndio amefika, hakuna pengine pa kwenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa innal jahima hiya almawa. Subhanallah, hakika ya moto wa Jahannam ndiyo mafikio yake. Tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Sababu za kuingia katika moto ni hizi: kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wakati tunakuja kuja Msumbiji kulikuwa kuna mpaka, kuna kizuizi pale Mtambaswala, sijui, si ndio? Boda ya kwetu hatukuweza kuvuka kwa sababu tu eti sisi ni wa Tanzania, lakini ilitulazimu na sisi tugongewe pasipoti zetu, tugongewe muhuri wa kutoka Tanzania kuingia wapi? Mozambiki. Lakini vile vile tulivyofika katika boda yenu baada ya kuvuka daraja, vile vile tulitakiwa tugongewe. Ni mipaka hii, tunaelewana vizuri? Sasa hii mipaka huwezi kuvuka tu hivi hivi, hata mipaka ya kibinadamu ina mipaka yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza fa amma man tagha, ama yule ambaye atavuka mipaka, yule ambaye atajiona kwamba yeye ameshachagua maisha ya dunia ndiyo maisha yake anayemtosheleza yeye, Ameona kwamba hamtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitaki Qur'an, wa athara alhayata dunya, na akachagua maisha ya dunia. Fa inna, kwa hakika kabisa, aljahima hiya almawa, moto ndiyo mafikio yake. Na ndio hili jambo ambalo Sheikh leo hii aliishi na 66:6 Qur'ani kuonyesha kwamba tuziokoe nafsi zetu na nafsi za jamaa zetu na moto. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aya inayofuata anasema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye man khafa, ataogopa maqama rabbih, kukutana na Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi yake na matamanio ya nafsi. Kwa kuwa huku Mwenyezi Mungu ameongea negative, basi hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea positive. Na hii ndio kawaida ya Mwenyezi Mungu kuongea Qur'an. Mwenyezi Mungu akiongea habari za moto, baada ya kuwahofisha watu na moto, basi huwa pia anaongea habari za pepo kuwaonyesha wale waamini kuna pepo kadha wa kadha wa kadha.
Hata katika aya aliyosoma Mwenyezi Mungu, aliyosoma shekhe, aya ya Mwenyezi Mungu katika sura ya 66 aya iliyofuata aya ya 7, Mwenyezi Mungu aliwaita wale waliokufuru. Baada ya kuwaita waumini akawaita waliokufuru. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye man khafa, ataogopa kukutana na Mola wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye ataogopa kukutana na Mola wake. Kivipi aogope? Ataogopa kukutana na Mola wake hali ya kuwa amelewa, ataogopa kukutana na Mola wake hali ya kuwa mzinifu, ataogopa kukutana na Mola wake hali ya kuwa muongo, ataogopa kukutana na Mola wake hali ya kuwa amefanya yale ambaye amekatazwa. Wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi yake na matamanio ya nafsi. Mungu anatoa bishara, fa innal jannata hiya almawa, basi pepo mtu huyu ndiyo mafikio yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na nyinyi sote tuwe katika mafikio ya pepo insha Allah.
Amin.
Na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote mimi na nyinyi, atukinge na adhabu ya moto. Shekhe, kuna maswali
Yapo maswali
msikitini? Maswali msikitini. Kwa taarifa zilizopo insha Allah
mpaka izame lile
bado sana. Hapa hapa. Tuwe maswali matatu insha Allah, matatu. Matatu. Matatu eh? Basi insha Allah Shekhe anasema hapa tutoe maswali matatu. Na kwa kawaida maswali yanakuwa upande wa wanaume, manake wanakuja kuuliza hapa mbele, na upande wa wanawake wanaandika. Kwa hiyo tunaomba maswali matatu. Nani wa kwanza kuuliza swali? Aje aulize swali. Ukiuliza swali ndani ya mada tutafurahi zaidi. Lakini kama pia kuna swali ambalo liko nje ya mada tutaangalia shekhe.
njoo
Inshallah sogea. Ukifika hapo unajitambulisha, jina lako ni nani?
pale pale.
Uliza hapo hapo. Hapo hapo kama mic iko, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Jina lako bwana?
Jina langu naitwa Abdul Aziz Salim Hussein.
Abdul Aziz Salim. Naam. Swali lako.
Swali langu
Naam. Swali lako bwana.
yako mawili.
Naam.
Swali la kwanza linahusu jamaa ya kuendelea kwenye msikiti ulioswaliwa imamu. Baada ya kuswali jamaa ya imamu zikawa zinaendelea jamaa nyingine.
Kwa kuna jamaa mbili mpaka tatu na kuendelea.
Naam, naam, hili likoje? Na swali la pili, nimeangalia kwenye mikanda inayouza hapa, nimekuta makosa ya mazishi.
Naam.
Kwenye mazishi kunafanyika makosa, naomba utujulishe makosa hayo tuweze kuyajua, maanake uweza kuna TV wengine au CD hatuna.
Naam. Naam. Aha. Basi inshallah. Maswali ni mawili kama mkuyasikia. Swali la kwanza anasema, yani nilifanyie ikhtisari, kuna jamaa zinakuwa mbili katika msikiti. Yani mfano ameswali imamu ratib ambaye ni imamu maalum wa msikiti, ameswalisha. Baada ya kumaliza swala, kuna watu wengine wana sababu zao, hatuzijui hizo sababu zao, wanasema yule imamu sisi hatumtaki, kwa hiyo wanaswali tena wao na imamu wao. Sawa si sawa? Swali lake hilo la kwanza A. Swali B. Ndio.
Hapana, hapana, imeswaliwa imekwisha, nakuja watu wengine wanaswali pale.
Yaani anachokusudiwa ya kwamba ishaswalia jamaa ile ambayo imamu ambaye ameteuliwa pale ikaisha, wakaja watu wakaweka jamaa nyingine.
Sasa yani manake umekuta mfano katika ile jamaa ya kwanza kuna mtu mmoja ambaye alikuwa naye amechelewa, kwa hiyo ukaja wewe ukaunga.
Naam.
Ndio hivyo? Au unakusudia kwamba kuna mgogoro katika msikiti, kwa hiyo kuna jamaa mbili? Hebu weka wazi swali lako.
Kama hilo, kama hivyo nilivyokusudia.
Ipi? Ipi hiyo?
Imamu ametoa salamu, labda kuna mtu mwingine anaendelea kuswali, akaja mwingine akamgusa bega, ikaendelea akaunga, au hiyo alipo akaja wengine tu kama kuswali jamaa nyingine.
Akaunga tena. Aha, sawa. Hilo swali la kwanza. Swali la pili anauliza kwamba ameona kanda katika kanda miongoni mwa mada za Sheikh Ameongea makosa ya mazishi, makosa ya watu ambao wanakwenda kuzika, lakini pia shekhe anayokanda pia ameongea makosa yenye kuswali. Kwa hiyo umeona yenye mazishi na yenye kuswali ipo. Kwa hiyo inshallah anaomba, je, shekhe ni makosa gani, kwa kuwa yeye hana uwezo wa kununua CD wala hamiliki TV. Fale tafadhali.
Mkanda aliouona ndugu yangu una anwani unasema makosa 10 katika mazishi. Madama mkanda upo, basi nakuhusia chukua huo mkanda, utaona mengi. Makosa 10 katika mazishi siwezi kuzitaja zote, na nikizitaja nikisema kila mmoja nitolee na ushahidi wake kama nilivyozungumza kwenye CD, itakuwa ni vigumu. Huna uwezo wa kununua, nitakununulia mimi siku ya leo. Huna TV, nenda kwa rafiki yako, jirani yako, kaangalie ukatosheke. Swali la pili, jamaa nyingine msikitini. Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana juu ya swala hilo. Wako waliosema hakuna jamaa itakayoruhusiwa isipokuwa ni jamaa moja tu ya kwanza. Ushahidi wa wale wanaokataa wana athari ya wema waliopita inayosema ya kwamba pindi wanapokuwa wanakwenda misikitini wakikuta swala imeshakwisha, walikuwa wanarudi majumbani, kila mmoja akiwa anasaga meno yake kwa majuto, sala ya jamaa imempita, wanakwenda kuswali majumbani mwao swala ya peke yake. Hii ni kundi la kwanza la wanawachuoni wanaokataa. Kundi la pili, kwa mimi binafsi ninavyoona, kundi la pili ndio lina nguvu zaidi. Kundi la pili wao wanasema jamaa zozote msikitini zinaruhusiwa. Wana ushahidi sasa wao hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo inaonyesha moja ya masiku sahaba mmoja alichelewa jamaa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume kutoa salamu akamwona sahaba yule kashaingia kachelewa, ilimbidi Mtume amnyanyue mtu mmoja akasema, man yatasaddaq bihadha, nani yuko tayari kutasaddaq kwa ndugu yake huyu, kumpa sadaka ndugu yake huyu. Sadaka ya hapo haikuwa ya kumpa pesa, yani akasimama wakaunda jamaa yao na wakaswali pamoja. Mtume alimnyanyua mtu ambaye alishakwisha swali na yeye, na akamwambia waswali pamoja na yule aliyechelewa kuswali, wakaswali pamoja ili apate jamaa, kwa sababu jamaa katika dini yetu ni watu wawili, imamu na maamuma, si ndio jamani eh? Ingelikuwa jamaa nyingine haifai, Mtume asingelikuwa na sababu ya kumsimamisha mtu ambaye ameshakwisha swali amwambie eti njoo tena uswali na huyu ili mwenzako apate jamaa. Tunaelewana eh? Hata imeshathibiti kwa Abu Huraira, kati ya Abu Huraira au Anas ibn Malik, lakini nahisi ni Abu Huraira kwa kumbukumbu ya haraka haraka, aliwahi kuchelewa salatu alfajri pia nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika alimnyanyua sahaba mmoja akamwambia njoo tuswali tena, japo ameshaswali. Kwa hivyo wanawachuoni wamegawanyika makundi mawili, kundi moja linakataa, kundi moja linakubali. Binafsi ninaona wanaokubali wana nguvu kwa sababu wanategemea hadithi za Mtume, na wanaokataa si wapuuzi kwamba hoja zao ni za kipuuzi, la, wao wanategemea athari ya wema waliopita. Sasa sisi tumeambiwa tumwangalie Mtume. Lakini basi kwamba watu wamechelewa wakaamua kuunda jamaa yao nyingine, 1, 2, 3, 100, watapata thawabu sawa sawa kabisa na ile jamaa ya kwanza ya mbele? Jawabu hapana. Jamaa ya mbele kabisa ina malipo makubwa kuliko jamaa zile zingine zilizoundwa baada ya jamaa ya kwanza. Wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi.
Naam. Swali la pili. Naam, njoo shekhe. Uliza na swali yako. Sogea.
Mimi naitwa Maulidi ya Hamisi Juma.
Sogea mbele kidogo, sauti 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 ingie. Aha.
Mimi naitwa Maulidi ya Hamisi Juma.
Naam.
Sambamba na mada yako shekhe uliotoa, na pia na majibu ambayo sasa hivi umeyatoa kwa umuhimu sasa hivi. Mada yako ya kwanza umezungumzia kwamba mtu kama anakuwa ni mlevi na mke wake kwamba yeye anaswali, nielekeze ipi hukumu yake, au la inafaa mwanamke kudai talaka kwa mwanaume huyo, au ni sheria mwanaume huyo kumpa talaka mwanamke huyo, kwa sababu mwanamke huyo anakuwa anaswali na mwanaume huyo anakuwa anaswali, kwa maana kwa mzinifu huyu sio mzinifu, ama kwa mlevi anakuwa sio mlevi. Hilo swali namba moja. Alafu swali namba mbili, kupitia majibu ambayo umejibu sasa hivi kwamba wamesema kwamba zimekuja ikhtilafu za wanachuoni kunako swala ile la Ijumaa. Kwa wamesema kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linategemea madai ya wema waliotangulia salaf saleh, na wakasema kwamba na pia mimi kuna hoja binafsi nazungumzia kwamba ninavyo na mimi ndio hoja yenye nguvu kwamba jamaa hii kwa kupitia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linakuja, hawa wema waliotangulia waliweza vipi kufuata jambo hili kama kuliona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hilo ndio swali langu la pili.
Jawabu la swali la pili, uelewa wema waliopita hawawezi wakampinga Mtume na wakaacha kufata mafundisho ya Mtume. Mara ngapi mafundisho na hadithi na sunna za Mtume wanaelewa tofauti na kutekeleza kinyume kabisa na Mtume alivyofanya? Ukimwona mwema aliyopita anafanya jambo kinyume na Mtume, pengine ana hadithi anazotegemea au uelewa wake ameelewa ni hivyo. Waislamu, si mnanielewa? Na hii si kuwatia dosari wema waliopita na kusema walikuwa hamfati Mtume na walikuwa hawaoni hadithi hizo. Kwa hiyo ni uelewa. Mtu anaweza swala akalielewa hivi na akawa yuko sahihi kwa vile alivyoelewa yeye, lakini ukiangalia usahihi ni kinyume kabisa na alivyoelewa yeye. Nadhani jawabu la swali la kwanza ni hilo. La pili, swali la kwanza, haifai mwanamke wa Kiislamu kuishi na mwanaume ambaye hana dini, hataki kusikia la Mungu wala la Mtume, hataki kuswali, ni mlevi kwenda mbele, mzinifu kurudi nyuma, mabalaa yote na madhambi yote anayafanya. Mwanamke wa Kiislamu unatakiwa ufanye hivi: umlinganie, umpe sana nasaha, umseme sana, hata ikiwezekana tumia wazee wako, wazee wake, jamaa wa karibu wenye hikma na busara, wamkemee, wamkane, aache tabia hiyo mbaya, pamoja na kumwombea baba watoto wako katika sala zako, Mungu amuongoe, aache hii kitu, aache tabia ya kutoswali, aache tabia ya kupenda uzinifu, aache tabia ya kupenda kulewa. Ikifika sehemu mbinu zote kamaliza, na mwanaume anamjua, ameishi naye takriban zaidi ya miaka 10, habadiliki, basi inafaa mwanamke wa Kiislamu baada ya kumaliza njia zote na mbinu zote akakata tamaa, inafaa kumwambia tulipofikia hatuendani, hatutakiwi tena kuishi pamoja, naomba talaka yangu, bila wasiwasi na wala hapati dhambi, kwa sababu kilichokatazwa ni kumwomba mume wako talaka hali ya kuwa una sababu za kisheria. Sababu ya kisheria ipo, tusiangalie zinaa na pombe tu, hata kutoswali pia ni sababu kubwa sana katika sababu za kisheria. Kuna swali lingine limenifikia la mwanamke, anasema afanye nini yeye kama mwanamke wa Kiislamu ili aweze kuingia peponi? Tega sikio nikupe sasa kitu kitakachokupeleka peponi. Hadithi ya Mtume Muhammad, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala tano, umepewa masharti manne tu ya kuingia peponi. Mambo manne tu umeelekezwa, ukiyatekeleza kisawasawa, wewe ni mtu wa peponi. Tena unachagua we mwenyewe mlango gani uingilie katika milango minane ya pepo. Idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke sala zake tano, Wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani. Yani mwanamke haachi kuswali kabisa maisha yake, labda akiacha kuswali atakuwa amepata dharura yake. Na inapoingia Ramadhani haachi kufunga, anafunga na